Na kupelekea mgombea mmoja ndugu Ado Shaibu kubaki kwenye kinyang'anyiro hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe waliopiga kura walikuwa ni 75. Kura halali zilikuwa kura 75 sawa na asilimia 100. Kwa hiyo hakukuwa na kura zilizoharibika. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Ado Shaibu amepata kura 75. Hiyo ni sawa na asilimia 100 ya kura zote zilizopigwa. Kwa matokeo hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa taarifa kwamba Halmashauri Kuu ya Chama imemchagua ndugu Ado Shaibu kuwa katibu mkuu wa chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Ndugu Ado Shaibu aje kwenye meza kuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
ACT Wazalendo, ndugu wajumbe, tutulie. Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tunatambua kwamba Halmashauri Kuu ina ajenda nyingine mbali ya uchaguzi, ina ajenda nyingine za kufanya, na kwa zoezi la uchaguzi limekamilika, tunaomba ruhusa yako na ridhaa ya wajumbe wa Halmashauri Kuu, sisi kamati ya uchaguzi, kituo chetu cha uhesabuji wa kura kiwe nje ya eneo hili la Halmashauri Kuu, na kwa muktadha huo tutaomba wagombea watu wafate sisi huko tunapokwenda, tuondoke na masanduku ya kura kwa ajili ya kupata mawakala na kuendelea na taratibu za uhesabuji wa kura. Asante.
Wasitolewe wajumbe tu kuwa mawakala. Wasituondolee wajumbe wa kamati kuu kwa halmashauri kuu kuwa mawakala.
Kama wewe.
Ni mgombea na ni mjumbe wa halmashauri kuu, inashauriwa kwamba utafute wakala ili wewe kama mjumbe uweze kutumia haki yako ya kushiriki kwenye kikao na kupitisha ajenda nyingine.
Ndugu wajumbe, sasa tunamkaribisha ndugu Ado kama na maelezo yote ya kuchaguliwa kwake kwa kura nyingi sana 100%. Kama ana shukrani zozote, tumpa nafasi ili azungumze kidogo.
Tumia hii.
ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi. Ndugu viongozi wa meza kuu, kiongozi wa chama, mwenyekiti wa chama, makamu wenyeviti bara na Zanzibar, awali ya yote naomba kuchukua fursa hii adhimu kuwashukuru wajumbe wa halmashauri kuu ya chama chetu kwa kunichagua kwa kishindo kuwa katibu mkuu wa chama chetu. Ushindi huu mkubwa na wa kihistoria wa kupata kura zote na kunifanya mshindi kwa 100% unaonesha imani kubwa ya wajumbe wa halmashauri kuu ambao wengi wao ni viongozi wetu kutoka mikoani kwangu. Na daima imani huzaa imani. Kwa hiyo ninawaahidi kwamba nitailipa imani hii kwa imani. Ninamuomba Mwenyezi Mungu, na mimi nitajitahidi kadiri ya uwezo nisiiangushe imani hii kubwa mlionionyesha. Kama nilivyosema wakati ninaomba ridhaa ya kuchaguliwa kuwa katibu mkuu, uchaguzi huu haumaanishi tu kwamba mnatafuta mtendaji mkuu wa chama chetu. Kumchagua kijana mwenye umri wa miaka 35, na nilikuwa nafanya utafiti katika vyama vyenye uwakilishi bungeni tangu tuanzishe mageuzi, hapajawahi kutokea jambo kama hili. Kwa hiyo jambo hili linatuma ujumbe mkubwa kwa vijana wa Kitanzania kwamba chama cha ACT Wazalendo kinawathamini vijana, kinawajali vijana na kipo tayari kuwapa fursa ya kuonyesha vipaji vyao. Nami natumia wasaa huu kutuma ujumbe kwa vijana wote Tanzania. Vijana munaojituma mashambani, vijana wa viwandani, machinga mitaani, wanafunzi vyuoni, wanaharakati nchini, Wote nchini, njoeni uzalendoni. Hiki ndio chama pekee kilichoonyesha kwa vitendo nia ya dhati ya kuwapa vijana nafasi. Kwa hiyo vijana wenye utaalamu maalum, vijana wenye vipaji vya uongozi, vijana wenye vipaji vya sanaa wakitazame chama cha ACT Wazalendo kama chama chao. ACT Wazalendo ni chama cha vijana. Nichukue fursa hii pia kueleza ukatibu mkuu wangu utakuwaje kwa muhtasari, sentensi moja. Ukatibu mkuu una maana pana, lakini kipaumbele changu kitakuwa ni kukuza na kuimarisha mtandao wa chama chetu. Ukipita kona zote za nchi, mimi nimesafiri wilaya zote za Pemba wakati wa operation Shusha Tanga, Pandisha Tanga, na nimepita wilaya nyingi za Unguja, na nimesafiri kila kanda ya Tanzania bara. Kila unakokwenda Watanzania wanakuonyesha sura ya kukithamini na kukipenda chama chetu. Watanzania wanaitazama ACT Wazalendo kama chama mbadala wa uhakika. Lakini kupendwa ni jambo moja, kuwafikia wananchi na wanachama ili wakiunge mkono chama chetu ni jambo jingine. Ukatibu mkuu wangu utakuwa ni wa kuwafikia wananchi, kuimarisha matawi yetu, kuimarisha kata zetu, kuimarisha majimbo yetu, kuimarisha mikoa yetu. Ukatibu wangu utakuwa ni ukatibu wa field. La mwisho, 100% inamaanisha kupendwa. Inamaanisha watu wengi waliokosa usingizi kuileta ndoto hii katika uhalisia. Inamaanisha watu wengi waliotoa hekima na nasaha ili zoezi hili liende vizuri. Inamaanisha mikakati na ramani zilizochorwa vizuri. Lakini niwaambie rafiki zangu, mujiandae kisaikolojia. Mimi ninafahamu tofauti ya katibu mwenezi na katibu mkuu. Kazi ya katibu mwenezi ni kukonga nyoyo, ndio maana mmenichagua kwa 100%. Lakini kazi ya katibu mkuu ni tofauti. Sio wajibu wa katibu mkuu kukonga nyoyo. Kazi ya katibu mkuu ni kutekeleza maamuzi ya vikao vya chama, yawe mwiba, yawe yenye kukonga nyoyo. Kazi ya katibu mkuu ni ya kuandaa na kutekeleza programu za chama. Nafahamu katika kutekeleza haya yanaweza kumaanisha kwamba approval rate yangu itadondoka. Niko tayari kupoteza umaarufu wangu, niko tayari kupoteza marafiki zangu, wale ambao watakuwa hawajajua tofauti ya katibu mwenezi na katibu mkuu. Wanaotaka kunisaidia wanisaidie niwe katibu mkuu bora, sio katibu mwenezi bora. Kwa hiyo marafiki zangu, naona wengi, mjiandae, tusifanye business as usual. Asanteni sana na nipo tayari kwa kazi.
Hiyo transition ya katibu mkuu na katibu mwenezi muhimu sana. Msimame.
Waandishi, tunarudisha picha ya pamoja kwa high table ya viongozi wote wakuu hapa. Kwa hiyo taa mwanga, hakuna kiza, turekebishe taa ili picha itoke vizuri. Ukishikana mikono, nyosha.
Nataka kama jana.
Yes, kama jana ile timu ya Big Five hiyo. Na waandishi wote mmepata mwanga uko vizuri kwenye simu, kamera bado.
Picha itoke vizuri hapa mzee wangu, picha ni chini hapa, mshike chini. Picha ya pamoja. Makofi mengi kwa viongozi wetu wakuu. Asante sana. Mwandishi tayari? Asante.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.